Hebu tutaarifu ni kipi kinajiri. Ulikuwa umesema awali kwamba shughuli ya kuhesabu kura ilishaanza jana, labda tumefikia asilimia ngapi na labda tutarajie kipi kutoka Murang'a?
Na bila shaka shukran sana Andrina Kilemi na Joash Onsare, na bila shaka mnapendeza hewani. Nilikuwa nikiwafuatilia hapo mida ya hapo awali, na kusema kweli niko katika eneo bunge la Kiharu, hususan katika eneo la kujumuisha kura la Kiharu, na hapa shughuli tu inaendelea vizuri. Kumbuka kwamba nilikuwa hapa asubuhi na tuliweza kushuhudia kwamba tuliweza kuona kwamba maafisa ambao walikuwa wakisimamia vituo tofauti vya kupiga kura walikuwa wakiwasilisha bidhaa ambazo zilikuwa zikitumika hapo jana na wapiga kura na wakaweza kuziwasilisha hapa.
105 PO number 105.
Kwa sasa kile ambacho kinaendelea, ukitazama nyuma yangu, ni kwamba wanaweza kujumuisha hizo kura na vile vile wanaweza kuzisoma. Utaweza kuona kuna watu ambao wanaendeleza hiyo shughuli na wale pia majenti bado wanaendelea na ile shughuli ya kuweza kusikiza na kutambua ama ni kweli yote ambayo yanasemwa ni kweli. Kufikia sasa kile ambacho tunaelewa kwa sasa ni kwamba katika kiti cha ugavana ambacho kinaendelea kupiganiwa katika kaunti hii na vile vile wagombeaji saba, chama cha UDA kinaonekana kuongoza kwa asilimia kubwa na huenda kikaweza kuibua mshindi katika kiti hicho kwa asilimia kubwa iwapo kura hizi zitaendelea kuhesabika kwa namna ambayo inaendelea kuhesabika. Vile vile tumeweza kuangazia katika maeneo bunge mengine saba ambayo yako katika kaunti hii ya Murang'a, na vile vile yote yanaonekana kwamba chama cha UDA vile vile kinaonekana kuongoza kwa asilimia kubwa, na vile vile tutakuwa tukifuatilia taarifa hiyo. Kwa sasa si matokeo rasmi, bali ni matokeo ambayo yanazidi kujumuishwa katika kituo hiki na katika eneo bunge hii ama eneo bunge hili ya Kiharu katika mji wa Murang'a, na yote tisa ni